Kuna baadhi ya nyumba za ibada na watumishi hao wa Mungu wanatumika kuwatia umaskini wa Tanzania. Kwa mgongo wa imani, tafsiri yake ni kama kuwatapeli tu.
Imalize.
Kuna sadaka zinatolewa, ni sadaka nyonya damu. Serikali haipaswi kuwaacha hawa watu kuendelea kuoperate kwenye msingi wa imani na uhuru wa kuabudu. Ndio maana nikasema turudi kuziangalia. Yaani kuna vitu vinafanyika sio uhuru wa kuabudu wala dini, ni uenda wazimu tu.
Kuna
So serikali lazima isaidie wananchi.
Watu wanafanya biashara, yani Oscar ameongea vizuri sana. Watu wanafanya biashara kupitia hizi.
Dini imekuwa biashara.
Yes, unakuta mtu ameingia mkataba kabisa na kiwanda cha maji, wanauza maji, wanafanyaje? Yani unajua imani ikizidi sana inakuwa kama vile mtu anakaa anachanganyikiwa. Mimi nakupa mfano hai. Mimi na dada yangu mmoja alikuja nyumbani akalia sana, akasema nina shida na matatizo na kila kitu. Sasa bana, nikachukua hela ndani nikampa. Nikamwambia naomba uende kamaliza haya matatizo. Akachukua zile hela nusu akazipeleka kwa huyo mtu ambaye anamuombeaga. Nusu ya hela.
Alikuwa anamdai.
Akiamini kwamba ni maombi ya yule ndio yameniingia mimi nikatoa hela.
Ukatoa hela.
Hivi unanielewa?
eh.
Kilichotokea ni nini? Ile hela aliyobakia nayo haikuweza kumaliza lile tatizo.
Sasa ndo amefanya nini?
Akarudi tena. Wakati huo mimi nishapenyeshewa story kwamba hela alikata, nimpa milioni 500,000 akapelekwa kwa huyo mtu wake anayemuombea. Siwezi kumtaja jina. Alivyorudi nikamwambia sikiliza, nenda kamwambia akuombee sasa maombi ya nikupe milioni 2. Kumbe hauna akili bana.
Yeah.
Eh.
Sisi tunahangaika huku uchawa, tunatukanwa, tunafanyaje, unakesha, unahangaika huku na huku, tunapata riski, nashindwa kuwanunulia vitu hata watoto wangu, nasema nimpe ndugu yangu aende ikamsaidie. Wewe unakata unaenda kupeleka kwa mtu ambaye amekaa.
Matatizo yake yameisha hayajaisha?
Yaishe wapi? Nilimwacha hivyo hivyo.
Jana na leo. Jana na leo.